Ndugu wanahabari, matokeo yaliyofutwa. Baraza la Mitihani la Tanzania limefuta matokeo yote ya wanafunzi wafuatao: wanafunzi 213 ambao walibainika kufanya udanganyifu katika upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 2022. Matokeo ya watahiniwa 52 ambao walibainika kufanya udanganyifu katika upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili mwaka 2022. Aidha, limefuta matokeo yote ya watahiniwa 14 walioandika matusi katika upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili 2022. Ndugu wanahabari, matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu 52 I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 32B cha kanuni za mitihani mwaka 2016. Vituo vilivyofungiwa kuwa vituo vya mitihani. Baraza la Mitihani la Tanzania limevifungia vituo viwili sawa na asilimia 0.1 ya vitu 0.01 ya vituo 18,645 kwa maana ya shule zilizofanya shiriki kufanya mtihani huu upimaji wa taifa wa darasa la 4 ambavyo vilithibitika kupanga na kufanya udanganyifu katika upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 mwaka 2022 kwa mujibu wa kifungu 48 cha kanuni za mitihani mwaka 2016 hadi hapo baraza litakapojiridhisha pasipo na shaka kuwa ni salama kwa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Vituo hivyo ni Busara shule ya msingi iko halmashauri ya Magu Mwanza, pamoja na Musabe shule ya msingi ambayo iko Mwanza jiji mkoa wa Mwanza. Ndugu wanahabari, nitoe pia taarifa kuhusu matokeo ya mtihani wa marudio wa kumaliza elimu ya msingi. Katika mkutano wake maalum wa 149 uliofanyika tarehe 3 Januari 2023, Baraza la Mitihani la Tanzania liliidhinisha pia matokeo ya mtihani wa marudio wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika tarehe 21 na 22 Desemba 2022. Matokeo hayo yamewasilishwa kwenye mamlaka husika ili ifanye uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga na elimu ya sekondari mwaka 2023. Ndugu wanahabari, nitoe sasa pongezi za baraza. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za uendeshaji mitihani za mikoa na halmashauri au manispaa, wakuu wa shule, wasimamizi na wasahishaji wa upimaji uliofanyika Oktoba Novemba 2022 kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya katika kutekeleza majukumu yao ya uendeshaji wa upimaji wa kitaifa katika nchi yetu.